Leo tunaendelea na masomo yetu katika sura hii ambayo inaitwa Suratul Qasas. Dhahiri, eh? Na leo tutaanza aya ya 19. Aya ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akisimulia habari zinazomuhusu Musa ibn Imran baada ya kuwa ametenda kosa. Kwa bahati mbaya, wakati akiwaamulia wale watu wawili waliokuwa wakipigana wakigombana, alimpiga ngumi Misri. Yule Misri Mwenyezi Mungu akahukumu ndiyo iwe siku ya mauti yake siku ile. Baada ya tukio hilo, Musa akajuta sana kwa kufanya mambo ambayo yamemuingiza katika matatizo, yamemtia wasiwasi mkubwa. Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa habari zake katika kisa hiki kitukufu. Anasema fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab. Sawa, eh? Akawa sasa Musa baada ya kutekeleza jambo gumu alilolifanya ambalo lilipelekea kifo cha Misri, akawa sasa katika mji wa Misri khaifan, ni mwenye kuogopa, moyo umejawa hofu, yatarakabu, yantadhiru ma yanaluhu min jihati alqatili, anasubiri nini kitakachomkuta yeye kwa tendo lile la kumuua Misri yule. Sawa, eh? Ni kawaida unapofanya kosa huwezi kuishi salama, lazima uishi na wasiwasi. Ndilo jambo lililomkuta Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam baada ya tukio ambalo lilipelekea Misri kufa. Fa asbaha fil madina, akawa kwenye mji wa Misri khaifan, ni mwenye hofu, yatarakabu, anangojea nini kitakachomkuta yeye baada ya tukio lile. Sasa fa idha alladhi, tahamaki sasa yule mtu ambaye istansarahu bil ams, alimtaka nusra siku ya jana, alimtaka Musa amtetee kwenye ugomvi wake na Misri siku iliyopita, yule bwana yule yastasrihuhu, tahamaki anampigia kelele akimwita, anamtaka msaada, tayari ameingia kwenye ugomvi na mtu mwingine siku ya pili. Tumefahamiana, eh? Wakati akiwa kwenye mji ule ni mwenye hofu, ana wasiwasi, anasubiri ni jambo gani litakuja kama malipo ya mkasa aliyoutenda Nabii Musa. Fa idha alladhi, tahamaki yule bwana ambaye istansarahu bil amsi, alimuomba msaada wa kumtetea siku ya jana, yastasrihuhu, tahamaki anampigia kelele akimwita ende akamsaidie, kwa sababu na leo anagombana tena. Sawa, eh? We kila siku unagombana wewe tu. Jana kakutwa anagombana na Misri, ikawa vurugu kubwa. Nabii Musa ikaja ile ile hali ya kuona mbona hawa wanatuonea, hawa wa Misri wanatuonea kwa sababu zipi? Akaenda kumsaidia ndugu yake Muisraeli, na bahati mbaya Katika harakati za kumpambania mwenzie alimpiga ngumi Misri, na ngumi ile ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Anaishi na wasiwasi baada ya tukio la mauaji, roho haikai vizuri, hana amani, anapita kwa kujificha ficha akitizama nini kitakachokuja kama matokeo ya tukio la jana. Tahamaki yule bwana yule ndugu yake aliye akigombana siku ya jana na leo anagombana tena, na alipomuona Musa tu anamwambia njoo unisaidie, na leo nimeingia kwenye vita nyingine. Sasa ni mambo ya mashaka makubwa haya, sawa eh? Qala lahu Musa, Musa baada ya kuitwa akasaidie, akasema kumwambia bwana yule. Qala lahu Musa, Musa baada ya kutakwa akatoe msaada, akasema kumwambia yule bwana, innaka laghawiyyun mubin, hakika wewe bwana ni laghai tena uliye wazi wazi kabisa, jitu udanganyifu kweli kweli. Na leo tena hata kama kweli hawatupendi hawa Misri, lakini kila siku wakuonee wewe, mbona si hatujaguswa? We unalo tatizo wewe. Sawa eh? Akamwambia Musa, innak, hakika wewe ndugu yangu, laghawiyun mubinun, wewe ni muongo mkubwa, mdanganyifu wa kiwango cha juu mno, uliye dhahiri shahiri. Sawa eh? Basi falamma an arada, sasa Musa alipotaka ayabtisha, kumuadhibu billadhi, yule ambaye huwa aduwwun lahuma, ni adui yao. Maana Musa pamoja na kuwa alishajua huyu bwana ana matatizo, lakini unajua roho za kuonewa kila siku huwa zinazalisha mashaka kidogo. Basi akaona subiri na leo nimsaidie tena, pamoja na kuwa ameshamuhisi vibaya eh? Basi falamma an arada an yabtisha billadhi, alipotaka sasa kumuadhibu yule ambaye huwa aduwwun lahuma, ndiyo adui wao wote, yule Misri. Qala, akasema almustaghithu dhannan annahu yabtishu bihi, yule Misri alipomuona Musa na yule Muisraeli sasa alipomuona Musa anakuja kwa ghadhabu kwenda kumtetea tena siku ya pili, yeye alidhani kuwa Musa baada ya utangulizi wa yale maneno akajua Musa leo anakuja kunipigania. Sawa? Kwa sababu sikashazungumza maneno we laghawiyu mubinu, halafu haraka haraka unamkuta mtu anakuja sasa, utadhania vipi? Lazima udhani kwamba huyu leo anachokuja kukifanya sio kuja kunitetea, huyu anakuja kunianzishia balaa. Sawa? Qala, akasema sasa Muisraeli baada ya kuhisi kuwa Musa anakwenda kwa lengo la kumdhuru yeye sasa na si Misri, akasema ya Musa, ewe Musa we, aturidu an taktulani, hivi unataka kuniua? Kama katalta nafsan bil amsi, kama ulivyoua mtu siku ya jana. Sawa eh? Ya Musa, ewe Musa, aturidu an taktulani, unataka kuniua Musa, kama katalta nafsan bil amsi, kama ambavyo ulimuua mtu siku ya jana. In turidu, hakika wewe hutaki chochote, illa, isipokuwa antakuna jabbaran fil ardhi, isipokuwa unataka uwe jabari kwenye dunia. Kwa matendo yako ya kupiga watu na kuwaua, unataka uwe jabari, uogopewe. Ndio madhumuni yako Musa, kwa sababu nakuona unanijia kwa shari. Fahim? In turid, hakika wewe, in turid, hutaki illa, isipokuwa antakuna jabbaran, unataka kuwa jabbari fil ardhi, kwenye ardhi hii ya Mungu. Wama turidu, na wewe hutaki antakuna minal muslihina, uwe katika wanaotengeneza mambo. We leo kwa lugha ile uliyoitanguliza mwanzo na hiyo ghadhabu unayokuja nayo huku, naamini leo umekusudia shari. Jana uliua Misri, leo unataka kuniua mie, na madhumuni yako unataka uogopewe, utishe kwenye dunia. Sasa hili si jambo zuri. Dhahir. Sasa shekhe anasema hapa, fasamia alqibtiyu dhalik, Misri akasikia neno hilo alilolisema Muisraeli, faalima, akatambua anna alqatila Musa, kwamba yule bwana aliyeua mtu jana kumbe ni huyu Musa. Maana jana kaua, lakini hakujulikana kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Jalali. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anaifichua siri hapa. Leo anajulikana Musa kama ndiye aliyeua yule mtu aliyekutwa kafariki siku ya jana. Basi Shekhe anasema fantalaka ila Firauna, akaelekea kwa Firauni, fa akhbarahu bidhalik, akampa taarifa ya jambo hilo. Fa amara Firaunu dhabbain, akaamuru Firauni kuwaamrisha wachinjaji. Kilikuwa ni kitengo na kinasimamiwa na watu hao, ni majangili, walikuwa ni watu mahsusi kwa ajili ya kutoa roho za watu wengine. Fahim? Akawaagiza wachinjaji biqatli Musa. Musa sasa auliwe, sikashaua, basi kama alivyoua na yeye auliwe, ndio hukumu yake. Fa akhadhu fi tariqi ilayhi, sasa wakaelekea kumtafuta Musa kwa ajili ya kutekeleza agizo kutoka kwenye mamlaka kuu. Basi fajaa rajulun, akaja mtu mmoja akaja min aqsa almadinati, kutokea kando kando ya mji. Tena akaja yasaa, haraka haraka, anakwenda haraka haraka ili amuwahi Musa kabla hajaingia kwenye mikono ya wachinjaji. Wajaa rajulun, akaja mtu min aqsa almadinati, kando ya mji ule, yasaa, anakwenda haraka haraka kumwahi Musa. Qala, alipomkuta alimwambia, ya Musa, ewe Musa, innal malaa, hakika wakubwa wenye mamlaka, yatamiruna bika, wanafanya mashauri ya kukumaliza. Sawa? Innal malaa, hakika wakuu kutoka katika kaumu ya Firauni, yatamiruna bika, wanafanya mashauri ya kukushika, liyaktuluka, ili wakuue. Sasa fakhruj, toka kwenye mji huu, inni laka minan nasihin, hakika mimi kwako Musa ni miongoni mwa watu wema kweli kweli. Na kunasihi Musa, Firauni si mtu mzuri, Na kwa kuwa mie natoka huko, niliyoyasikia yakijadiliwa kuhusiana na habari zako sio mambo mazuri Musa, na kutakia kheri, toka kwenye mji huu, mimi ni katika watu nasifu kweli kweli. Tangu mwanzo Musa aliishi na wasiwasi baada ya tukio lile. Sasa imeshadhihiri haya, hakuna jambo jingine, lazima atoke tu kwenye mji. Maana kukaa sasa maana yake ni kusubiria kufa, sababu ameshagombana na wenye mamlaka, waweza mfanya chochote watakacho na isiye kitu. Basi fakharaja minha, akawa anatoka kwenye mji ule khaifan, akiwa na hofu ya taraqab, anatizama kwa wasiwasi. Sawa, anatoka kwenye mji ule akiwa khaifan, mwenye hofu, moyo unaogopa, yataraqabu, akisubiria subiria, akitizama kwa mashaka mashaka na wasiwasi njia zake, ili asije akaingia kwenye mikono ya wachinjaji. Dhahir qala, akasema Musa, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, najini, niokoe mimi, minal qaumi dhalimin, na watu waovu. Qala, akasema Musa, Rabbi, Mola wangu mlezi, najini, niokoe, minal qaumi dhalimin, na watu waovu wasije wakanishika wakanidhalilisha. Sasa hapa ni pahali alipojua kwamba anayetakiwa kutakwa msaada mahali hapa ni Mungu peke yake, na ndivyo ilivyo roho za binadamu. Waweza fanya ujangili we, lakini kuna mahali ukifika ukajua hasa kwa hapa nilipofika hapa, hata nikiita mama, nikiita baba, nikiita watu nani nani, hakuna kitakachokuwa hapa. Ni mahali ambapo anayeweza kusaidia nikasalimika kwenye jambo nililo nalo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na hapa ndipo mahali alipofika Musa sasa. Sawa eh? Walamma tawajjaha tilqaa Madyana, wakati alipoelekea sasa upande wa Madyana, katika mji ambao alikuweko mtume akiitwa Shuaib. Sawa eh? Walamma, wakati tawajjaha tilqaa Madyana, alipoelekea upande wa Madyana, qala, akasema Musa, asa rabbi, kwenda Mola wangu, ayahdiani, akaniongoza mimi sawaa sabil, njia ya sawa sawa. Mimi lazima nitoke sasa kwenye mji huu, sina tena salama. Kwenda Mwenyezi Mungu kwa kuelekea huku akaniongoza kwenye njia ya sawa sawa, mie basi nikasalimika, nikaishi maisha ya uhuru bila kuwa na hofu na mtu yoyote. Sawa eh? Akaenda Nabiullahi Musa mpaka akafika kwenye mji wa Madyana anaokaa nabii wa Mungu anaitwa Shuaib. Sawa eh? Anaendelea kusimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, walamma warada maa Madyana, walamma warada maa Madyana, alipofika akafika kialiko maji kwenye mji wa Madyana. Hiyo ni bi'run fiha, Kuna mahali kulikuwa kuna kisima, watu wa mji wanakwenda kwa ajili ya kuchota maji kwenye mji ule. Alipofika hapo yalipo maji ya Madiana, hapo ambako watu wanakusanyika wengi kwa ajili ya shida zao, wajada alaihi ummatan, alilikuta kundi kubwa la watu, minan nasi, la watu, yaskuna, wakinywesha wanyama wao. Wawajada min dunihim, akawakuta kabla yao, nyuma yao watu hao, mraataini, wanawake wawili, tadhudani, wanawazuia wanyama wao wasende kule waliko watu wengi wanaonywesha wanyama wao maji. Sawa? Wajada alaihi ummatan minan nasi, alipofika mahali kwenye maji katika mji wa Madiana, akakuta kwenye kisima hicho kuna kundi kubwa la watu, yaskuna, wakinywesha wanyama wao. Wawajada min dunihim, Shekhe amefasiri min dunihim ai siwahu, na akakuta ukiwatoa wale wanaume, akawakuta mraataini, wanawake wawili, tadhudani, wakifanya juhudi ya kuwazuia wanyama wao wasisogee walipo wanaume wale. Sawa eh? Qala, Nabii Musa alipoona hali zile akasema kuwaambia wanawake wale, ma khatbukuma, muna nini nyinyi mpaka mmekaa hapa hamuchoti maji mkawanywesha na nyie wanyama wenu? Qalata, wakasema wanawake wale, la naski, sie hatunyweshi wanyama wetu maji hapa, hata yusdira ri'au, mpaka hawa watakapomaliza wao kuchuja, ni kuwanywesha wanyama wao. Arriau ni wachungaji wengi, sawa eh? Qalata, wakasema la nasqi, sie hatuwezi kunywesha maji wanyama wetu hapa, hata yusdira riau, mpaka hawa wachungaji wamalize kwanza wao kuwanywesha wanyama wao, ndipo na sisi tusogee tukachote maji tuwanyweshe wa kwetu. Tena tunafanya hivi kwa sababu sisi ni wanawake, hawa ni wanaume na sisi hatuna wanaume wa kuja kusaidia kwenye shughuli hii. Wa abuna shaykhun kabiru, na baba yetu ni mzee mtu mzima sana, hawezi kuja kupanga mafoleni akaja akashindania maji hapa, mtu mzima sana. Kwa hiyo lazima tuje sisi, na utaratibu ni kama huu uliotukuta nao. Basi Nabii Musa ikamlazimu sasa yeye ndiyo afanye mpango wa kupatikana maji aje awanyweshe wanyama wale. Fasaqa lahuma, akanywesha wanyama kwa niaba yao, kwa ajili yao, baada ya kuwachotea maji. Thumma tawalla, kisha akaondoka, ila dhilli, kuelekea kwenye kivuli mahali kwa ajili ya kukaa. Akumbuke kuwa Nabii Musa hakuwa na mahali pa kwenda, alikimbia kule, kaja kwenye mji wa watu, hana ndugu, hana jamaa, hajui iende wapi, lakini Mungu akamuongozea kufika kwenye kisima, akakutana na tukio hili, akafanya wema pale, halafu akarudi kwenye kivuli kwenda kupumzika, avute fikra sasa afanye nini. Sawa eh? Faqala, anasema tena alienda kupumzika kwa sababu ya jua kali kweli, lakini alikuwa na njaa. Nabii Musa hajala muda mrefu, kwa hiyo ikamlazimu aende akakae ajifiche mahali angalau apunguze uchungu wa ile dhiki anayoipitia wakati. Fakala, akiwa kwenye kivuli kile, Nabii Musa akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu mlezi wewe, inni, hakika mimi, lima anzalta ilayya min khair, kwa ile kheri yoyote uliyoishusha kwangu, fakiru, mimi ni muhitaji Mola wangu. Sawa eh? Qala rabbi, akasema Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, lima anzalta ilayya min khair, kwa kheri ambayo umeishusha kwangu yoyote, fakiru, mimi ni muhitaji. Sawa eh? Mimi ni muhitaji sana kwa kheri yoyote ile. Kwa hiyo ninakushukuru sana Mola wangu kwa kila ambacho umenitendea. Fahamu? Wale wanawake walirudi kwa baba yao. Waliporudi kwa baba yao tena katika kipindi kifupi sana ambacho kikawaida hawakuwahi kukitumia kabla ya lile tukio la Musa kuwasaidia. Siku zote walikuwa wakenda kisimani, wanakaa muda mrefu mpaka watu wamalize kazi zao, ndipo na wao wende wakafanyia kwao, halafu hapo ndiyo wanarudi kwa baba yao. Sasa siku ile Mwenyezi Mungu akajalia ni siku ambayo Nabii Musa alifika akawasaidia, wakakaa muda mdogo wakarudi kwa baba yao. Sawa eh? Basi akawauliza, mbona leo mmerudi mapema? Wakamwambia kuhusu mkasa uliojiri, kuna bwana mmoja mkarimu sana huko ametusaidia leo, sisi hatumjui mtu yule. Basi Nabiullahi Shuaib akamwambia binti yake mmoja, hebu nenda kaniletee huyo mtu, mwambie baba anakuita. Sawa eh? Basi fajaatuhu ihdahuma, akamjia Musa mmoja wa mabinti wale. Tamshi, anatembea binti yule, ala istihyain, anatembea kwa haya kubwa, kwa aibu. Sawa eh? Qalat, alipofika akasema kumwambia Musa, inna abi, hakika baba yangu, yaduuka, anakuita na anakuita, liyajziyaka ajra ma sakaita lana, akakulipe ujira wa ile kazi ya kutunyeshelezea sisi wanyama wetu. Sawa? Qalat, akasema binti yule, inna abi, hakika baba yangu, yaduuk, anakuita na anakuita, liyajziyaka, ili akakulipe, ajra ma sakaita lana, ujira wa kazi ya kutunyweshelezea wanyama wetu uliyoifanya mapema. Nabii Musa ikabidi aitikie wito, aende aliko huyo mzee mtu mzima anayemuita. Bahri. Falamma jaahu, alipofika sasa kwa Nabii Shuaib, waqassa alaihi alqasasa, akamsimulia na mkasa ambao umemkuta mpaka ikamlazim kutoka kwenye nchi ya Misri kuja kwenye mji wa Madiana. Qala, akasema yule mzee kumwambia Musa, la takhaf, we usiogope, najauta minal qaumi dhalimina, umeokoka kutoka katika jamii ya watu madhalimu. Kutoka kule ni Mungu amekusalimisha, amekutoa kwenye taifa la madhalimu. Kwa hiyo usihuzunike wala usiogope Musa, uko mahali salama na uko kwa watu ambao hawana sifa kama za wale ambao ulikuwa nao kwenye nchi hiyo. Qala la takhaf Akasema usiogope, najauta minal qaumi dhalimin, umeokoka na umesalimika kutoka katika jamii ya watu madhalimu hao. Qalat, akasema binti sasa, ihdahuma, mmoja wa mabinti anasema hiya almursala, ni yule binti aliyetumwa ende akamwite Musa aje huko. Yule alisema pale, lamma anasema qalat ihdahuma, akasema mmoja wa mabinti wale, na ni yule yule aliyekwenda kumuita Musa aje kwa mzee wake, akamwambia ya abati, ewe baba yangu kipenzi, istajiruhu, muajiri huyu mtu, mpe kazi. Sawa eh? Istajirhu, muajiri huyu. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika mbora wa watu wa wewe kuwaajiri ni yule mwenye nguvu na aliye muaminifu. Na huyu amekamilisha sifa na vigezo hivyo. Huyu ni mtu mwaminifu bwana, ni mtu mkarimu huyu. Kwa hiyo baba muajiri, mpe kazi ya kukutumikia, kukuchungia wanyama wako. Qala Shuaib, baada ya kuambiwa maneno hayo na binti yake, qala, alisema inni uridu an unkihaka, akamwambia Musa, Musa, mimi nataka nikuozeshe ihda ibnatayya hataini, nataka nikuozeshe mmoja wa watoto wangu wawili hawa, na ninakuozesha mmoja ya watoto wangu hawa, ala an tajurani, kwa kunitumikia thamani ya hijaji miaka 8. Yani mahari ni ule muda utakaotumia kunitumikia hapa, na ni miaka 8, na kuozesha binti yangu huyu. Fa in atmamta asharan, ikiwa utaongeza ukakamilisha 10, fa min indik, hilo tena liko kwenye khiari yako. Mie nataka 8, lakini ukisema nafanya 10, basi hiyo ni khiari yako. Wama uridu an ashuqa alaik, sitaki kukubebesha uzito kwa kukushartiza miaka 10. Satajiduni insha Allahu minas salihin, utanikuta mimi akipenda Mungu ni miongoni mwa watu wema kweli kweli. Sawa eh? Hii ni irshadi ya Mungu kutoka taifa la mbali, mji wa mbali, anakuja kwenye mji huu akiwa mgeni, hana ndugu, hajui afanyeje. Anafika anakutana na tukio lile la kuwasaidia wale mabinti. Tahamaki ndio inakuwa ufunguo wake sasa wa namna atakavyoishi kule. Ni mipango na uratibu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Satajiduni insha Allahu minas salihin, utanikuta mimi akipenda Mungu ni miongoni mwa watu wema kweli kweli. Nabii Musa akawa ameshakuwa na uhakika wa makazi sasa, na sio makazi tu, bali na kazi ya kufanya itakayomfanya aweze kumudu gharama za maisha kwenye ule mji. Nabii Musa amepata bahati kubwa kufika tu katika mji wa watu kwa mara ya kwanza, hajatambulika, watu hawajamjua vizuri. Amepata bahati akaaminiwa na yule mzee, akaozeshwa mke. Na tangu mwanzo yule mwanamke alishaonesha kuwa amefurahishwa na kupendezwa na ule ukarimu ule na wema wa yule mtu, pamoja na kuwa hakuwahi kumjua hapo kabla. Lakini na Musa baada ya kuambiwa anapewa zawadi ya kuozeshwa, ye haraka haraka naye aliitikia hakuna mushkili.
Haraka haraka bwana, ni kuonesha namna na yeye alivyokuwa ameshachukuliwa na mapenzi yake. Sawa eh? Maana macho huona, yakishaona macho moyo ukaelekea, ukishaelekea moyo tena basi. Allahu akbar. Mshairi mmoja ameimba katika shairi lake zuri kabisa, akimsifu mwanamke aliyempenda moyoni mwake. Alimwambia, wa ainaki kaannaha fil husni ayatun tutla ala qaumin kafaru fahtadu. Anamwambia, na macho yako kipenzi changu, kana kwamba macho yako kwa uzuri wake ni kama tu aya. Aya, si tunazijua aya ambazo tutla ala qaumin kafaru fahtadu, aya ambazo wamesomewa watu waliokufuru wakaongoka kwa aya hizo. Mumeelewa hayo maneno? Uzuri wa macho yako kipenzi changu ni kama muujiza uliosababisha watu wabadili mtindo wao wa maisha kuelekea mtindo mwingine. Dhahiri eh? Mwingine akasema naye katika kusifu akasema man yanzur bi'aini alqalbi yubsir. Sawa eh? Man yanzur bi'aini alqalbi yubsir, anayetizama kwa jicho la moyoni huona. Sawa eh? Anayetizama kwa jicho la moyoni mwake huona bwana, yubsir tena jamalan laisa tubsiruhu aluyun, mtu anayetazama kupitia lile jicho la moyoni mwake huona uzuri ambao hauwezi kuonekana kwa macho haya ya kawaida. Dhahir au wanaitwa ashabul mahabba, watu wa mapenzi, wako kwenye bahari yao. Sasa haya ndiyo yaliwakuta Musa na yule mtoto wa Nabiullahi Shuaib. Mwenyezi Mungu akajalia hawa watu tena wakawa na safari moja ya maisha. Sawa? Haya, tunaendelea. Musa alipoambiwa kuhusiana na habari ya kutumika kwa kipindi cha miaka 8, akasema qala, akasema dhalika baini, hilo ni kati yangu mimi, wa bainak, na wewe, ayyamal ajalaini, yoyote kati ya hii mida miwili hii, 10 au 8, qadaitu fala udwana alayya, yoyote kati ya hii mida wowote mtakao ukamilisha, basi hakuna mashaka kwenye kuhusu habari ya muda. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala ma naqul, kuhusu haya tunayoyasema, wakilun, yeye ni hafidhun, ni mwenye kuhifadhi hii ahadi, lakini anaishuhudia kweli kweli. Kwa hiyo mie nimeridhika, niozeshe mtoto wako, nitakufanyia kazi kwa kipindi chochote nitakachoamua mwenyewe, iwe 10 iwe 8. Bahe, hata kama wewe ushafika mahali hujui uende wapi, hujui ule nini, uanze wapi, maisha ya pale watu wake hawakujui, yani huna namna ya kuishi vyovyote. Halafu ukitizama unakotoka kuna mkasa mkubwa, watu wanakutafuta wakuue, halafu unakwenda kukutana na bahati ya namna hii, unafanyaje? Dhahiri, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie masomo haya yawe hidaya kwenye maisha yetu.
Na nafikiri patoshe hapo kwa leo, tutakuja kuendelea siku ya kesho. Mwenyezi Mungu atupe umri, atupe na afya, atujumuishe katika kheri. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.